Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kushona mfuko wa abaya kama unavyoona kwenye screen. Hili ni ombi la mpenzi mtazamaji, ameomba nielekeze jinsi ya kushona mfuko huu wa abaya. Kama haujaona jinsi ya kukata abaya hii, tafadhali nenda ukaangalie mwisho wa video hii, nitakuwekea video ambayo itakupeleka utakwenda kuangalia jinsi ya kukata abaya hii. Leo tutajifunza jinsi ya kushona mfuko. Jinsi ya kushona mfuko huu, tayari utakuwa na kipande chako ambacho utakichukua kipande hiki na utakuja ugongee pliti kama hivyo ambavyo unaniona. Utazipanga pliti zako na baada ya kuzipanga utakuja kwenye cherehani na utashonea kama hivi ambavyo ninavyoshonea mimi. Tafadhali endelea kuangalia. Baada ya kugongea pliti zako zitaonekana kama hivi. Kwa kinachofuata sasa, utapima upana wa inchi ambazo unataka kuweka mfuko, pale ni inchi 5. Kwa kwenye kipande chako utapima inchi 6 kwa inchi 3. Na baada hapo utakachokifanya utakuja utakishonea ili wakati ukija ukikishonea kwenye mfuko wako kiweze kukaa vizuri. Utashona kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona, ndivyo utakavyoshona. Kwa hapa utashona kwa robo inchi. Kwa baada hapo, baada kushonea kipande chako cha mfuko kitaonekana kama hivi. Na baada hapo utakwenda utanyoosha na pasi, na baada kumaliza sasa kipande chako cha mfuko ni inchi 5. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzidisha pale uliposhona, utazidisha kwa robo kama unavyoniona. Baada ya kuzidisha na robo, utakuja kwenye cherehani na utashona kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Tafadhali endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona, utatoa kipande chako kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Na baada ya kumaliza hapo, tayari kigeuzio chako kitakuwa kinaonekana kama hivi. Kwa kinachofuata, kilichozidi kile utakikata kama ambavyo unaniona mimi nafanya. Na baada hapo sasa tunakuja kuweka mifuko yetu. Kwa upande wa urefu wa mfuko utakadiria mwenyewe unataka urefu wa inchi ngapi, lakini hapa kwa sababu hii ni ya mtoto nimepima upana wa inchi 6.5 na urefu wa inchi 6.5. Na baada ya kumaliza hapo, utachukua kipande chako cha mfuko kama unavyokiona, unatakiwa ukiweke sawa na kipande cha kigeuzio. Baada hapo utageuza, na nimegeuza hivi ili wakati wa kushona uweze kushona kwenye ile nyuzi ambayo umeshonea mwanzo. Kwa utageuza hivyo na utashona kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Hakikisha unashona pale kwenye alama ya nyuzi uliyoshonea kwenye kigeuzio. Kwa utakapofika hapo utakazia, na baada ya kumaliza kukazia utatoa kipande chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa tayari umeshashonea mfuko wa upande wa kwanza, na baada hapo kinachofuata sasa utashona mfuko wa upande wa pili. Na kwa upande wa pili pia utakiweka sawa na tuliposhona kigeuzio kama hivyo, na baada hapo utashonea kwa robo inchi. Kwa utakuja utashona nayo kwa robo inchi kama hivi ambavyo unaona mimi naonyesha. Unaweza ukashona kwa robo inchi au nusu, lakini mimi huwa napenda kupunguza inchi, kwa hiyo nimeshona kwa robo. Kwa utashona kwa robo hadi hapo utakapofika palipoishia kigeuzio, na baada ya kumaliza hapo sasa kinachofuata utakata kama V, yani utakata kwa mtindo wa pembe tatu kama hivi hadi pale ulipoishia kushona. Hii itatupa urahisi wakati wa kugeuza hiki kigeuzio kiweze kugeuka kwa haraka au kwa urahisi. Kwa baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utaingiza mifuko yako ndani kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya, na baada hapo utashikilia mifuko yako na kuja kuishona. Kwa hiyo kwa upande wa kushona utashona mifuko yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona, ndivyo utakavyo Tafadhali endelea kuangalia. Hapa naomba unisikilize vizuri. Umeona kipande chetu hicho? Kwa hiyo kipande hiki utakachokifanya wewe, utafanya kama unashona dati vile, kama unashonea dati, ili hiki kipande kiweze kuingia kwa ndani. Kwa hiyo niangalie vizuri ninavyoshona hapa. Kama unashonea dati utashona kama hivyo hadi kile kipande kinapoishia. Umekiona hicho? Kwa hiyo mimi nitakifunika kidogo ili tuweze kukishonea kwa robo. Kumbuka kama unashona dati. Kwa hiyo utakishona kwa robo kama hivi ambavyo unaniona mimi naonyesha, ndivyo utakavyofanya. Utaweka sawa na kushona kwa robo kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya, ndivyo utakavyofanya. Kwa baada hapo utakazia, na baada ya kumaliza kukazia, kwa hiyo ukikunjua mfuko wako utaonekana kama hivi. Kwa hivi ndivyo unavoshonwa mfuko huu wa abaya. Kama kutakuwa na swali, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, na kama bado hauja subscribe kwenye channel hii, tafadhali subscribe ili usipitwe na video nitakazokuwa nina upload. Asanteni sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii.